Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Nimekwambia Kajala lazima atamposti Paula leo katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na mimi niko hapa kukusogezea vyote ambavyo vinaendelea huko, na nimetoka kuletea comment ya Kajala Masanja kwa Paula. Baada ya Paula tu kuwa ameposti na kujitakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Kajala akamwambia Paula, mimi I love you so much, na kupenda mno my daughter. Sasa hapa Kajala Masanja amekuja na kumposti Paula na kuandika huu ujumbe ambapo anasema, kwako dada Paula. Yaani maana yake huu ni ujumbe unaenda kwa Paula. Anasema, mtoto wangu wa pekee, maisha yatakuwa na misukosuko, maisha yatakuwa na majaribu, maisha yatakuwa na tabu tele, ila hakikisha tabasamu lako na furaha yako inakuwepo na wewe popote uendapo. Anasema nataka tu ufahamu kwamba wewe ni kitu cha thamani sana, cha pekee nilichowahi kuwa nacho hapa duniani. Daima nilikuwepo, daima nipo na daima nitaendelea kuwepo kwenye maisha yako, kukulinda na kukupigania kwa kila baya. Nakutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa. Nakutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa, my dear daughter. Mungu pekee ndiye wa kukulinda na kukubariki, si binadamu, si wachawi, si waganga wala majini. Mungu pekee ndiye mwenye kukulinda na kukubariki. Na kupenda zaidi ya neno na kupenda. Happy birthday to the only bad baby, Paula Kajala. Paula Kajala. Yakaja akasema, da, ujumbe mzito kweli kweli, hadi umeniliza. Anasema umekuza mama, umekuza. Yakaja akasema mtu pekee unayeongoza kwa kulia Tanzania bara na visiwani ni wewe hapo, maana kila ujumbe wa watu ago unasemaga umeniliza. Yakaja akasema unalia sana, hebu punguza, utatuliza wengine. Hapa huyu akaja akasema kwamba Wolper akaja akamwambia dear mama. Auntie Ezekiel akamwambia I love you, akaweka ma emoji ya love pale. Lamata akaweka ma emoji ya love. Akaja akasema mtoto wa Shilole ana division 1 huko. Watu ni wachokozi, eti mtoto wa Shilole ana division 1. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, kwa sababu kwamba na Paula yuko photoshoot, dunia tamu sana hii. Kwa sababu kwamba wa kwako kascore ngapi mkuu? Yakaja akasema ila wewe unafiki sana. Kwa sababu kwamba sasa jamani wabongo yamefikaje haya ya Shilole? Wewe ulipataga binti tumesoma wote, eti ulikuwa bure, sasa hivi Paula akakushinda maisha, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ni kweli mwanao ndio kitu pekee, ila umkumbusha achana na zinaa, kama kuolewa olewe, kwani uasherati mwisho wake huwa ni mbaya. Okay. So huyo anamkumbusha mambo mema. Huyo akaja akasema kwamba atamkumbusha vipi ndo kitega uchumi wake. Huyo akaja akasema kwani maisha ni kuolewa tu, we acha akili za kimasikini wewe. Hata wewe huna dhambi ya, hata wewe una dhambi ya uzinzi, but una dhambi kwamba hata wewe huna dhambi ya uzinzi, lakini una dhambi zako zingine, so pambana na dhambi zako kwanza. Huyo akaja akasema kwamba mama Paula, hapo kwenye misukosuko, majaribu na tabu tele, ungeandika kwa herufi kubwa ili kuonesha msisitizo, maana dada Paula anadharau fulani hivi, unaweza kwamba anaweza akapuuzia. Anasema happy birthday Paula wa Kajala Masanja pamoja na P Funk Majani. So hapa anasema hapo kwenye misukosuko, majaribu na tabu, angeandika kwa herufi kubwa kwa sababu Paula ana dharau fulani. Kwa sababu kwamba jamani eti ana kadharau fulani, kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba hapo kwenye kadharau fulani hivi ungeongeza sauti dada, anaweza akapuuzia pia. Ili akaja akasema ni kweli, ni kazuri kweli kweli bwana, ukikaangalia ukiwa huna njaa. Pia akaja akasema maneno mazuri kutoka kwa mama, kwa sababu kwamba amekuwa na sifa mbaya kwenye miaka 21 tu, kwenye umri wa miaka 21 tu, Washilola na division 1 ya point 7, imagine. Yeye akaja akasema happy birthday binti yetu, hongera.
Kwa sasa kwamba happy birthday Paula, jitahidi kuwa mtoto mzuri kama huko mgongoni kwa mamako, kukusimamia pale unapoharibu mbele ya watu duniani hapa. Kumbuka kuna kifo, huwa unaweza uwe unawaza siku mama haipo duniani utakuwa mtoto wa aina gani, kwamba kwa atakayebaki na wewe. Unaona bwana, alafu akamwekea pale emoji ya love. Okay. Kwa sababu kwamba mfundishe haya bwana, andika hapa kidogo matusi. Kwa sababu kwamba happy birthday cute Paula, God bless you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, message nzito sana, Mungu akuweke kwa ajili ya binti yako, happy birthday to her. Kwa sababu kwamba Kajala, maneno yako ni emotional sana. Anasema kiukweli amenifanya ni miss mama yangu kipenzi aliyetangulia mbele za haki. Anasema kwamba kama ningelikuwa na nafasi tena nyingine ya kuwa naye basi ningemrudisha. Anasema kwamba naweza nikafanya chochote kile, kama ingelikuwepo hiyo nafasi naweza ningekuwa tayari kufanya lolote lile ili iwezekane. Paula, wewe ni binti mwenye bahati sana, umebarikiwa mpaka sasa hivi una mamako. Anasema kwamba aisee, mpende sana mamako. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasubiri yule Paula fake aje kucomment kwa mbwembwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba more life sister. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to her, happy birthday Paula, nakupenda, maneno yameniingia sijui kwa nini. Yakaja akasema happy birthday to you, to your one and only daughter. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Paula, maisha marefu sana kwake, nipeni like zangu mimi napita naenda Konde Gang. Anasema kwamba kwa wenzangu huko. Sasa kwamba guys sorry, natafuta mwanaume wa friend with benefit, tusiwe wapenzi ila tuwe tunafanya mapenzi tukihitajiana. Jamani.